Nipende kuwapongeza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuandaa mafunzo haya, lakini pili niwapongeze washiriki wote ambao wamejitokeza kushiriki katika kuonyesha kile kitu ambacho kwa zile bunifu zao ambazo wanazo, lakini pia niwapongeze majaji ambao wamefanya kazi kubwa katika kuamua kwamba yupi apewe nafasi ipi. Katika ubunifu huwa hakuna ubunifu ambao haujashinda. Bunifu zote huwa zinashinda, lakini kutokana na nafasi lazima zipangwe, ile ambayo inaonekana iko bora zaidi. Kwa hiyo wabunifu wote tujihesabu kwamba wote ni washindi, pamoja na kwamba kutakuwa na huo kupanga, huyu ameanza hapa, huyu amefuata. Lakini pia niwapongeze hata waandishi wa habari ambao watasaidia kuonyesha kile kitu kizuri ambacho Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na DTBI na COSTECH na wadau wengine wamefanya katika kufanikisha jambo hili ambalo tunalikamilisha leo. Nipende kusema kitu kimoja kuhusiana na hili ambalo limefanyika hapa. Kwa kawaida wanasayansi wengi wazo lao au furaha yao ni kuona kile kitu walichokibuni kimetokea. Mara nyingi sana hawafikirii kwamba hichi kitu sasa ni biashara. Kwa hiyo kwa kuwepo kwenye mafunzo haya yanaunganisha hivi vitu viwili. Mwanasayansi anabuni kitu, lakini kile kitu anakiona kwamba kinaweza kikaingia sokoni na kikawa biashara. Kwa hiyo haya ni mafunzo mazuri na mafunzo muhimu ambayo yatachochea sana vijana wengi kuona kwamba kumbe science sio science tu kama ambavyo imezoeleka, lakini pia ni fursa ambayo inaweza ikasaidia mtu kupata biashara, na kwa kupata biashara maana yake inawezekana sasa kuongeza ajira kwa vijana na kutatua changamoto mbalimbali zilizoko kwenye jamii. Kama ambavyo watangulizi walioongea wamesema kwamba ubunifu hizi zinalenga kutatua matatizo ambayo yako kwenye jamii. Kwa hiyo mbunifu anatakiwa aanzie kule kwenye jamii, atazame, je, kwenye jamii niliyopo changamoto ni nini? Kwa mfano, akiona changamoto ni taka zimekuwa nyingi, je, kuna teknolojia gani ambayo zile taka zinaweza zikabadilishwa zikawa ni fursa badala ya kuwa kero? Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo kupitia mafunzo haya tunaamini kabisa vijana wameweza kupata kitu ambacho kitawasaidia katika maisha yao. Itawasaidia wao wenyewe katika kujitengenezea ajira, itasaidia hata vijana wengine ambao watawaajiri kupitia kwenye vitu walivyobuni, lakini pia itasaidia jamii kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia kuhusiana na shughuli hii ni kwamba tumeelezwa kwamba kuna ushiriki wa shule mikoa michache. Kwa hiyo ningependa sisi ambao tunaratibu hizi shughuli tutanue wigo wa mikoa ambayo inashiriki kutoka mikoa miwili kwenda mikoa mingi zaidi. Tutanue wigo wa wanafunzi wanaoshiriki kutoka namba tulionayo sasa hivi kwenda kwenye namba zingine. Kwa kufanya hivyo, maana yake tutatatua changamoto nyingi zaidi kwenye jamii, tutaongeza ajira zaidi kwenye jamii, lakini tutawajengea hamasa vijana katika kupenda masomo ya science, teknolojia, uhandisi na hesabu. Kwa sababu masomo haya sasa yatatoka kutoka kwenye ule msemo ambao watu wengi walikuwa wameuzoea zamani kwamba haya ni masomo magumu, kwenda kwenye kwamba haya ni masomo ambayo yana fursa. Kwa hiyo napenda nitoe wito kwamba wadau wote tunahusika tufanye jitihada za kutanua haya mafunzo yafike kwa vijana wengi, kwa Watanzania wengi, ili hatimaye science iwe ni jambo ambalo sasa la kibiashara na linaweza kuwa na faida kwa taifa.
Mafunzo haya yanaendelea kwa ufanisi.
Kuhakikisha kwamba kunapatikana fedha za kuyaendesha mafunzo haya kila mwaka, na kila mwaka kwa maelezo nilionayo ni kwamba kumekuwa na mafanikio makubwa ambayo pia yanaenda yanaongezeka mwaka hadi mwaka, kwa maana kwamba kunakuwa na uboreshwaji mkubwa. Nawapongeza sana wote na niwaombe tuendelee kutanua wigo.
Huu mradi ni ushirika baina ya idara ya fizikia pale Uingereza inaitwa Institute of Physics na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Walivyoanza ilikuwa ni kuwapa motisha vijana wanaochukua masomo ya sayansi kuyapenda masomo na kutumia yale wanayojifunza kutatua matatizo ya jamii inayowazunguka. Ndugu mgeni rasmi, kama ambavyo ameweza kuweka sawa, kama huu mradi ulianza 2017 na baadaye 2019 tulikuja kushirikishwa hii DTBI ambayo ni Dar Technology Business Incubator Limited, ambayo yenyewe inajihusisha zaidi na ubiasharishaji wa bunifu. Kwa hiyo tunakuwa na zile elementi za kibiashara, na hawa vijana kwa vile wanapewa mafunzo ya kutumia sayansi kiujasiriamali, imekuwa ni sehemu sahihi wao waweze kuongozwa na taasisi inayosimamia masuala ya ubiasharishaji wa bunifu. Na kwa kufanya hivyo tunatengeneza ni ile bezi ya wabunifu ambao tunataka mtu anayeingia kwenye upande wa DTBI awe na sampuli kifani. Na sasa hawa vijana wamekuwa wakishindanishwa hapa, wamefanya pitching. Kwa wale ambao wamepata kuona zile vile ambavyo walikuwa wanavionyesha ndio sampuli kifani. Sasa akiwa na sampuli kifani ile ipo kwenye mtazamo wa ujuzi wa kibunifu. Sasa anavyotakiwa kwenda kwenye soko, ndio tumekuja kama DTBI na modo ambayo inashirikisha partner ambao ni watekelezaji upande wa sayansi. Tunao Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na pia tunayo Chuo Kikuu cha Arusha, Arusha Technical College. Sasa tukasema hapo haitaweza kuwa wakiwa wataalamu tu kwenye technical peke yake, hawatatufikisha kule tunakotaka kwenda. Tukaleta wale wataalamu ambao wapo kwenye soko, tunaita business mentor. Kwa hiyo kwenye hii program tunakuwa na wataalamu wa kisayansi ambapo kunakuwa na walimu na tuna wataalamu wale wa kibiashara. Sasa ushirikiano kati ya wataalamu wa kisayansi na kibiashara pamoja na atamizi hii ya DTBI inasaidia kukuza zile bunifu zifikie hatua ya kuingia sokoni. Kwa ufupi, hadi sasa tumeshakuwa na bunifu zisizopungua 85 kwa shule hizo 17 ambazo zimeshiriki, upande wa Dar es Salaam 10 na upande wa Arusha zipo shule 7.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa uwepo wenu wote mlioweza kushiriki nasi kuanzia tumeanza mwaka mpaka sasa hivi tunaenda kufunga. Ushirikiano wenu wote ambao umeweza kuwepo hapa uliotoka kwetu kote DTBI pamoja na University of Dar es Salaam kuweza kukamilisha jambo hili. Tunapenda pia kuwashukuru wanafunzi wote kwa muda waliojitolea, kwa maana kila tukifanya school visitation changamoto kubwa ilikuwa ni muda, lakini tunashukuru wameweza kuja na vitu ambavyo vimeonyesha thamani katika kutatua changamoto katika jamii. Kwa hivyo leo tunavyofunga, tunapenda kutoa shukrani zetu zote, tunaendelea kuwakaribisha miaka ya mbele tutakavyoendelea na program. Lakini kwa kuwa mgeni rasmi alishafunga, basi tutoe shukrani zetu zote. Asante sana kwa kuweza kuwepo nasi, tunajua majukumu yako ni mengi, lakini kwa kujitoa kwako na wote walioweza kushiriki.
Ni mradi ambao upo katika kujenga daraja kati ya wanafunzi wanaojifunza masomo ya sayansi pamoja na biashara. Kwa hiyo wanatumia sayansi zao za darasani ili kuweza kujifunza jinsi ya kutatua zile sayansi kuja kwenye biashara katika kutatua changamoto mbalimbali zinazoikumba jamii yetu ya Tanzania. Kwa hivyo wanafunzi hao wanakuwa wapo katika process ya muda wa miezi 10. Wanaanza kwa kufanya innovation training, wanajifunza namna ya uvumbuzi, wanajifunza sayansi na biashara. Na baada ya hapo wanaingia katika kipindi cha ukufunzi wa biashara kwa muda wa miezi 5, ambapo wale wakufunzi wa biashara, wanabiashara wabobevu wanaenda mashuleni kwao kwenda kuwafundisha, na baada ya hapo wanakuja kwenye mashindano. Kwa hivyo leo hii tulikuwa na shule 10 na wanafunzi 50 ambao wamekuja kuonyesha ile elimu yao ya darasani ya sayansi imeweza kubadilishwa vipi kuja kuwa kwenye biashara. Tunaposema Tanzania ya viwanda, tunaposema Tanzania wanafunzi wajiajiri ama watu wajiajiri, sisi tumeamua kuchukua hatua na kuanza katika kitengo hiki. Wanafunzi hao ni wa kidato cha 5 kuelekea kidato cha 6, na baada ya hapo wakimaliza huwa tunawapa mafunzo zaidi katika kufanya internship katika kampuni itakayoendana na kile kitu walichokivumbua ili kuweza kuelewa katika uhalisia tunaposema biashara huko nje tunamaanisha nini, tunaposema sayansi imetumikaje kuwa kwenye biashara, wanaenda huko. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa tuna wanafunzi walioshinda Watambaza, walitengeneza kifaa kinachoendana na mfumo wa friji, waliweza kwenda kufanya internship yao Red Gold kwa muda wa wiki 6, na baada ya hapo kila kitu gharama zilikuwa juu yetu. Na tuna wanafunzi wa Arusha ambao wenyewe walienda kufanya internship yao katika TPRI ili kuweza kuelewa masuala ya research kwenye mfumo wa kilimo. Kwa hivyo tunawasihi wanafunzi wengi kuweza kuthamini ile kitu wanachofundishwa darasani na kuona tu sio kwamba wanachofundishwa darasani nifundike vitabu, lakini nafasi ya kutoka ipo. Kama wenzenu wameweza, na nyinyi tunawakaribisha muweze kufika na kujifunza.